Tuna watu wetu wengi, yeye ndo anatuchungia watu wetu pale Garissa Town, anaitwa Meja Dekow. Tumkaribishe na makofi, makofi, makofi.
Asante sana, asante sana, asante sana. Hiyo wimbo si ya Kisomali, ni ya Masai. Sijui kama umeniona kama ni nafanana na Masai. Kibwezi oye! Bodaboda oye! Asanteni sana. Mimi naitwa Meja Dekow kutoka constituency inaitwa Garissa Town. Garissa Town is a cosmopolitan constituency. Community ya Wakamba ni the deciding factor kwa elections ya Garissa constituency. So nimesimama hapa kama other Kenyans. Niko na voters kutoka Wakamba. Ukiona hawa watu wengine pale Central Kenya, pale Rift Valley hawana Wakamba voters. Lakini mimi ndo niko na voters Wakamba after community ya Wakamba constituencies kwa hii nchi. Si hiyo ni kweli? Asanteni sana. Sasa tumekuja kwa mwaliko ya rafiki yetu Mutuse Mwenge, Simba wa Kenya. Simba wa nyinyi hamutaelewa vile hii mjamaa aliokoa hii nchi inaitwa Kenya. Sababu kulikuwa na shida kubwa sana na mjamaa mwingine wa fitina wa kikabila ndani ya serikali. Mahali chakula inapeanwa, mahali nchi inaigawiwa rasilimali, ni yeye ndiye alikuwa anakaa. Na pale hapo ndani alikuwa anakaa, alikuwa anasema kila mtu akuje na share yake. Share yake. Na hata by the way, hapa Ukambani nilisikia wakati alikuwa kwa vice president, deputy president, alikuwa anafanya vidole namna hii. Share ya Wakamba ni hii. Kidogo, yani maana ni kidogo kidogo, si ndio?